Asante sana wanabunge wa Jacaranda na Wakenya wenzangu. Leo, siku ya leo tumeona kitu yani ya uchungu sana. Ni uchungu sana ukiona mwenzako anaenda na anapigwa, anapigwa, anapigwa tukiona. Tumejaribu kuuliza kwani amefanya nini? Huyo moja kafupi hivi akatoa moto, akasema kama ni mbaya ni mbaya ni mbaya. Sasa mimi nataka kusema hapa Kenya we are democracy. Kila mtu ako na right yake ya kusupport mahali anataka. Kila mtu ndiye anajua mahali serikali ya Ruto inamfinya naye. Kawala anajua the reason why anasema one term. Mimi Kennedy Songa Songa, hujawahi kaa na mimi chini. We mtu ana support two term. Sasa tukae na mimi chini ujue the reason why na support one term. Si support one term because watu wanasema one term. Na support one term na sababu yangu kama mimi. Ruto amenikosea personal kama mimi. Si kama wewe pia amekukosea, lakini mimi amenikosea. Na wale watu wana support two term hapa, vile Okanga amesema. Kusema tu kweli, hao watu wanatusi Rigathi Gachagua, Sifuna usiku na mchana, hata sasa wakipewa ni ukabila tupu. Lakini hata chief hajawahi kuja hapa hata kumwambia wewe wacha hiyo kitu unasema. Lakini sisi tukiongea wanasema sisi ni wabaya ati because of one term. Tujakataa DCI, wewe pia ni binadamu kama sisi. Wewe pia siku moja kazi itaisha, utakuja kukaa hapa ndio ukose kazi, ndio ujue kweli Wakenya wanaumia. Na Mr. Speaker, kidogo nasema hivi, time gani? Si ndio tunapigania bunge. Nasema hivi because nini? Sisi kama one term we are the majority na mtu wetu amepotea. Nasema Kawala ameshikwa na DCI na nasema hivi kidogo, nasema hivi Kawala yake isikuwe kama ya Albert Ojwang. Ati Kawala ameshikwa kama tumemuona hivi, kama mtu anatembea jagonjeka, wakuje wasema ati Kawala pia amepiga kichwa yake kwa ukuta mpaka akakufa. Hii hapana. Mr. Speaker, hii hapana, hata kama wewe ni mtu wa two term. Hii ongea na Ruto yako hapo, umwambie atuache. Hata Ruto pia, hata huyu Ruto alisumbua Moi, angeshikwa hiyo wakati angeuawa, tungemuona Lewi. Unaona? Na sisi kama watu wa one term tujipange na tuweka Mungu mbele. Ruto hata afanye nini, bado wewe ni one term. Asante.
Haya.
Huyu jamaa tutampeleka. Sisi kama wapiga kura, hata kama tutanyanyaswa aje, hata kama hao wengine watabaki, ndugu yangu, ndio watapigia Ruto kura ya kwenda nyumbani. Hata kama kini songa songa vile saa hii challenges ziko mingi, vile Jasuba waende nayo, wale watu watabaki hapa, wasinyamaze. Hata ukiona ni ngumu sana, uende kwa nyumba yako ulie, lakini useme Mungu, huyu jamaa kuna siku ataleta Ruto tena kwa mkono ya Wakenya na tutamfanyia judgment accordingly. Unaona, hata Biblia imeandikwa tu vizuri, kuna siku ya mwisho. Siku ya mwisho itakuwa na hiyo siku, kila mtu atabeba msalaba yake. Mama yake atakubebea, bibi yake atakubebea, kila mtu atabeba yake. Ndio natakwambia President Ruto, hakuna Mkenya atamsaidia kubeba apart from nywele sauce ndiye atamsaidia, lakini akifika hapa Mayumayu kwa ile mlima ya Longonot, nywele sauce atachoka na atasema kweli, Wakenya wengine wanisamee, hakuwa anajua kitu anafanya ya kusupport Ruto. Mimi nasema hivi, nasikia wengine wanasema tufinywe, hakuna noma. Kitu je, hata kwa maisha yako wewe unasema tufinywe, hata wewe pia unaumia tu kama sisi. Hata at least sisi vile tunaumia, watu wanaweza ona uso yetu iko at least, lakini wewe mwenyewe unaumia. Hata ukirudi kwako, umejua mbele ya watu vile watu wako wengi hivi, unaweza sema Ruto two term, two term, lakini ukirudi kwako ni mboga kila siku.
Pepo.
Sawa.
Haya, endelea.
Mr. Speaker, nasema hivi, Wakenya wenzangu, enough is enough. Enough is enough.
Sasa mahali imefika, nasema hivi, viongozi wa one term wote wasimame na sisi. Tunapitia magumu hapa. Ma DCI wa sasa saa hii wametoka nje, wanadili na wale watu wanasema one term, lakini Mungu wewe ndiye ulileta kwa hii dunia. Na mimi sikiandika barua, nilizaliwa hapa Kenya, kwa hii nchi Ruto ana rule, na hata Ruto mwenyewe, Ruto jaribu kama unaenda nyumbani, alafu ukisenda nyumbani hata one month peke yake, ujue vile mtu anaweza rule Kenya. Mr. Speaker, hapa Jacaranda ni one term ama si one term? Ni one term ama si one term? Jacaranda sisi tuko one, tuko one, tuko one. Na Ruto ni kubaya hapa. Angalia vile wazee wamekasirika, angalia vile kijana amekasirika, angalia vile wamama wamekasirika. Yeye ni one word, wewe ni one word. Mtu anayesema tu term na hana bwana.
Ah, asante.